Idadi ya watu waliosimama ipo kubwa, na huku msikitini ghasia zimekuwa nyingi. Tunaomba ile kamati ya ulinzi ishughulikie hili. Kule msikitini ghasia zimekuwa nyingi, na huku tumesema wapokezi wa wageni ni mashehe wa kata nne, au ndio wamepewa kibali cha kusimama katika uwanja huu usiku kucha mpaka hadhara inaisha. Tuliobakia labda uwe una kizubao maalum, na wenye vizubao vyao watawatazama waliosimama bila ya kuwa na kibali maalum. Kwa hiyo tukae chini tupate utulivu. Hadhara inatakiwa itambue,
Wote wakapaki pikipiki zao kule kabla ya kwenda kuchukua kule, naomba wanione.
na wale ambao wanaelekezwa maeneo ya kuweka pikipiki wamfuate kamanda yule anayekwenda pale, yeye atawaonyesha pikipiki zikae wapi. Hadhara inatakiwa itambue kwamba dhaifu sharafi wa hadhara yetu hii ya jimbo kwa mwaka huu, kwa siku hii ya leo, ni Ad-Doktor Al-Sheikh Al-Haj Al-Hadi Musa Salum An-Nakshabandei, mwenyekiti wa Jaimat Taifa. Sio wa Jaimat tu, taifa. Hiyo pigia mstari. Huyo ndio dhaifu sharafi, mgeni rasmi wa hadhara yetu ya leo, na yupo ameipamba hadhara vizuri sana. Kushoto kwake akiwepo mwenye jimbo lake ndugu yetu Abdallah Jaafar Chaurembo, mbunge wa jimbo la Chamazi, lakini kulia kwake akiwepo Sheikh Mahmud Ashadhili. Tupate utulivu ili tumnyanyue msemaji wetu wa kwanza, diwani wa Mianzini. Umewaona Bidayatul Hidaya wale wametoka kwenye kata yako wale. Nimetaka kukutambulisha hilo tu. Tunao Jaimat Online TV, tunao pia Mchoro Online TV, lakini tunao pia Firdausi TV ikiwa chini ya mpenzi wa Mtume Muhammad Sharifu Firdausi, na vyombo vingine tutaendelea kuvitaja. Hivi sasa tunampokea mwanachuoni wetu, mwalimu wetu, dai ila Allah, Al-Sheikh Uthman ibn Hamis hafidhahullah. Tunamsubiri akae ili kwa niaba ya mashehe wa kata zote za wilaya ya Temeke, kwa ridhaa yao wamekubaliana Sheikh Zaharani Mamba, sio kenge, sijamkaelewa vibaya. Huyu Mamba, Sheikh Zaharani Mamba, faliyatafadhal. Huyu timsahu muyuku hizi fanya neno.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina wa habibina wa mustafana Rasulillah Muhammadin ibn Abdillah, wa salatan wa salaman alayka sayyidi ya Rasulallah wa ala alihi bihi tahirin at-tayyibin. Amma ba'du, meza kuu upande wa serikali, ngazi ya diwani, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Sheikh Dr. Alhadi wa Musa, lakini pia wa baraza shekhe wetu, bosi wetu Sheikh Zailai el maarufu wa Mkoyogore, mashekhe wa kata, walimu wa madarasa, pasi na kwa na mama, wapenzi wa Mtume Muhammadin, shekhe wetu, mzee wetu Shekhe Twalib mwenye uwanja wake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara hii ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utumishi wa mashekhe wa kata, nikiwa nimesimama kwa niaba yao, wao wameniambia niseme yafuatayo. Mtume wetu Muhammad, masala ya kukusanyika kisha akasifiwa yalianza haya kabla ya ujio wake Mtume Muhammad duniani. Hayupo duniani, lakini tayari viumbe vilikusanyika na vikawa vinamsifu Mtume Muhammad. Leo sie hadhara tunaandaa kama wanadamu, ma MC wanakuwa wanadamu, lakini wakati huo mtume hayupo duniani. Muandaaji alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi ilikuwa MC ni malaika Jibril. Ukitaka kufahamu hayo, kuwa mpenzi wa kuisoma Qur'ani na kuifahamu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala alisema kuwaambia malaika pamoja na majini na viumbe wengine wasiyekuwa malaika na majini walikuwepo, anawajua mwenyewe Allah, lakini lengo ilikuwa asifiwe Mtume Muhammad kabla ya ujio wake katika dunia. Aliwaambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inni khaliqu basharan min tin. Anawaambia malaika na majini, nataka kumuumba Adamu kupitia udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Nitakapomuumba Adamu huyo nikamweka sawasawa umbo lake, kisha nikachukua sehemu ya roho yangu mimi Allah nikampulizia, ninyi nyote mnahitajika mporomoke kwa sababu ya kumuheshimu. Hapa mabwana inaandaliwa hadhara maulidi ya kusifiwa Mtume Muhammad, lakini kinachohitajika ibra na basar, kama alivyotoa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, fa'tabiru ya ulil absar. Inahitajika mazingatio na uelewa wa hali ya juu Ili ufikie kuona Allah hapa anaandaa hadhara na maulidi ya kumsifia Mtume Muhammad. Alipomuumba Adam akapuliza sehemu ya roho yake Allah Subhana, akatoa amri malaika na majini wamsujudie Adam, kwa maana ya kumheshimu na kumwadhimisha Adam. Lilipofanyika hilo, malaika walimheshimu Adam, na heshima haiji ila kwa samaa wa taa. Kuna somo hapa, tuwe tunajifunza utaratibu na mifumo ya kuwa wasikivu, hasa inapotoka amri kwa mkubwa kuja kwako wewe ulio chini. Wakatii malaika, na ndio mizizi sasa hii ya kusifiwa Mtume Muhammad, na inatakiwa tukamate mizizi hii ya samaa na taa ili tuweze kufikia wakati tumekusanyika mkusanyiko kama huu tunamsifia Mtume Muhammad, tuwe wasikivu na watiifu. Malaika baada ya kumsujudia Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaandaa utaratibu wa kuishi Adam. Akamwambia, ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata. Adam, maisha yako pamoja na familia yako utaishi hapa peponi. Akampa utaratibu wa kuishi, kwanza mlo, chakula. Akamwambia wakula minha ragadan haithu shi'tuma, hapa panaliwa kwa mazingatio, panaliwa ili aweze kuja kusifiwa Mtume Muhammad. Utaratibu ndio huu tu, si hatujazidisha wala hatupunguzi na wala hatujaanzisha kwamba ikawa bid'a au uzushi. Allah anamwambia Adamu na mke wake, kuleni namna mtakavyo na mnachotaka kula, mna uhuru wa kuishi na kula katika pepo hii. Lakini uhuru ule ulikuwa na mipaka kwa utaratibu ule ule wa samaa na taa. Akawaambia, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin. Maisha hayo ya uhuru, kuleni mnavyotaka, ishini mtakavyo, lakini kuna mpaka, eneo hili msifike, msiukaribie mti huu. Lakini tayari kuna mpango asifiwe Mtume Muhammad kabla ya ujio wake katika dunia. Huyu mheshimiwa, mimi namuita mheshimiwa kwa sababu ana umri mkubwa, Ibilisi. Kumkatisha katisha jina Ibilisi, kumwambia Ibilisi, Ibilisi sio umri wako. Mara nyingine muite mheshimiwa kwa sababu zee sana hii, tangia Adam mpaka hivi sasa ni huyo huyo, maana yake ni mkubwa sana. Mheshimiwa huyu akaenda kumvuruga Adam, akashindwa kutii kwa muda ule, kutekeleza amri ya kuto kuvuka mpaka, akavuka mpaka. Adam akasibiwa na tatizo la kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mpango aje asifiwe Mtume Muhammad. Adamu akaanza kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu. Amepokea Baihaqi, lakini Al-Hakimu katika Mustadraki pia amepokea. Bukhari mpya, Albani amesema hadithi sahihi. Anasimulia, lamma qtarafa Adamu al-khati'ata qala ya rabbi ghafartu laka bihaqqi Muhammadi istaghfartu laka bihaqqi Muhammadi lamma ghafarta li. Mpango umetimiwa, Mtume anasifiwa kabla ya ujio wa duniani. Sisi hatufanyi jipya kumsifia Mtume Muhammad. Anamwambia Mwenyezi Mungu, nimekosea na tayari nimetanguliza kuomba msamaha mara kadhaa kupitia nafasi alionayo Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala Akamuuliza Adam, ya Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, umewezaje kuomba msamaha kupitia nafasi ya Muhammad na umemfahamu vipi Muhammad ili hali bado Muhammad sijamuumba? Sifa hii mabwana ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ametumia maarifa kwa sababu yeye ni mkubwa, adhim. Anamuuliza Adam kwa sababu ni wa chini, ni kiumbe wake. Anamwambia kaifa arafta Muhammad. Maarifa ni ukuaji katika mfumo wa kusoma. Kuna mtu anakuwa anajifunza, anasogea sogea katika kusoma, anakuwa na utaratibu na nafasi ya maarifa. Hapa pana tabu, utaratibu ule ule tu, umri wa mtu unavyosogea kutoka udogoni anaelekea ukubwani, tunaita anabaleghe. Hivyo anakuwa na matata matata hivi. Kwa hiyo hata katika utaratibu wa ilmu, mtu akiwa na maarifa, maana yake bado yupo chini kiilmu, anakuwa na baleghe ya ilmu. Sasa akikamata neno atakuja mbele ya watu atasema kila linalofanyika litakuwa bid'a, kwa sababu yupo katika bulughu maarifa, ana baleghe katika ilmu. Atasema hili bid'a, hili haramu, hili halifai, hili hivi. Hii ni baleghe ya ilmu. Ukimuona mtu yupo katika taratibu hizo, tambua kwamba yupo katika ustawi wa maarifa, mustawa wa maarifa, anakuwa kiilmu. Adamu alayhi salatu wassalam anamjibu Allah kwa ilmu, sio tena maarifa, kwa sababu anasema na aliyekuwa juu kuliko yeye. Alisema Rabbi lamma khalaqtani wa sawaita jismi wa nafakhta fiya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'idi al-'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mola, uliponiumba ukaniweka sawasawa mwili wangu, kiwiliwili changu, ukapuliza sehemu ya roho yako kwangu, nilipata uhai, nikainua kichwa changu kuangalia katika nguzo za arshi, nikaona pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akasema fa'alimtu, hakutumia tena fa'araftu, fa'alimtu, kwa maana anakomana, anazungumza na aliyekuwa juu kuliko yeye. Ndio tofauti ya maarifa na ilmu. Ilmu ipo juu, maarifa yapo chini. Wenye maarifa, kila litakalofanyika leo katika dini litakuwa bid'a, litakuwa uzushi. Tambueni hawa wapo katika maarifa. Adamu anamwambia Allah, nikafahamu na nikatambua, huwezi kuegemeza jina lako na kitu kingine ila kitakuwa mimma huwa afdalu min khalqika, kilicho bora katika viumbe vyako. Kwa hiyo nikafahamu kwamba huyu Muhammad atakuwa ni bora katika viumbe wako kuliko kiumbe chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, sadakta ya Adam, umesema kweli na umepatia Adam, innahu afdalu khalqi ilayya walaulahu ma khalaqtuka wama khalaqtu dunya wama fiha. Ni kweli Adamu umepatia kwamba huyo ni kiumbe aliyo bora mno kwangu, nimemkirimu mno kwangu kuliko chochote, na kama si yeye Muhammad, wewe Adamu nisingekuumba katika dunia, lakini pia nisingeiumba dunia yenyewe na viliomo katika dunia. Kwa hiyo kama si Mtume Muhammad, leo hapa hatupo katika dunia hii. Kwa hiyo ipo haja watu kutumia gharama zao, watu wakakusanyika kwa wingi kiasi hichi na zaidi ya hapa, ili waweze kumsifu Mtume Muhammad. Na utaratibu ndio huo huo, huwezi ukakaa peke yako chumbani ukawa unamsifia Mtume, lazima ukusanye watu ili uweze kumsifia Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa yanasomwa maulidi ya Adam na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaongoza ile maiki, malaika Jibrilu anasifiwa Mtume Muhammad na Adam.
Kupitia dhambi zake. Tukifanya sie iwe bidaa kumsifu Mtume, si kweli. Tufute kwanza Qur'ani, tufute maneno ya Mtume Muhammad, kisha ndo tuseme kumsifu Mtume Muhammad iwe bidaa. Kumbuka walipiga msosi Adamu na mke wake, kisha ikawa wanamsifia Mtume Muhammad. Na walipomaliza kumsifia Mtume Muhammad paliliwa tena. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia Adam, lamma dhakarta bihaqi Muhammad ghafartu laka, ulipomtaja Muhammad kwa nafasi yake nilishakusamehe, ila kuna utaratibu, shuka ardhini ukaishi huko. Na walipofika ardhini na mke wake pia paliandaliwa chakula baada ya kusifiwa Mtume Muhammad. Kwa utaratibu huu mashekhe wa kata wanasema maulidi yawe yanaandaliwa kwa wingi na yawe yanafanyika ili yawe yanasifiwa Mtume Muhammad. Haraka haraka MC anachukua maiki zake. Mtume ukimtaja huwa anakuja. Wakati ule yupo hai, ukitaja anakuja. Na hivi sasa Mtume amekufa, lakini hapa tulipo hivi sasa Mtume yupo. Tuchukue hili la mwisho ambaye hivi sasa amekufa, lakini ukimtaja yupo. Ukisoma katika tarehe ya Ibn Asakir, anasema Ibn Asakir, lamma hadarat alwafa ila Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, sakarati almauti ilipofikia, ilipokaribia kwa Abu Bakar, qala liman hawla, Abu Bakar aliwaambia ndugu zake waliyekuja kumzunguka pale, wakimuombea, wakimfanyia dua, wakimtakia neno la kalimatu tauhid, aliwaambia fa idha ana mitu au mutu, nikifa mie, wastafaragtu min jihazi, mkamaliza kuniandaa, kwa maana mkanikosha, mkaniweka katika sanda, tayari mmenibeba, mmeniswalia, naomba bebeni jeneza langu mupeleke katika nyumba ya Mtume Muhammad, kwenye chumba ambacho ndani yake kazikwa Mtume Muhammad. Mkifika pale semeni assalamu alaika ya Rasulallah. Mkishamsalimia Mtume waambie hadha Abu Bakar yastaadhinu, Abu Bakari anaomba idhni ya kuingia humo. Fa in futiha lakumul bab, ikiwa patafunguliwa mlango kwa sababu yenu, basi niingizeni nizikwe na Mtume Muhammad. Wale masahaba alipokufa wakafanya usia ule Abu Bakar. Walipofika kwenye mlango ule, mlango ulikuwa una kufuli ya zamani na umefungwa muda mrefu, lakini walipofika baada ya kusema salamu alaika hadha Abu Bakar yastadhin, kufuri ile ilipasuka yenyewe na mlango ukafunguka, alafu ikaja sauti ikasema adkhilul habiba ila alhabibi fa innal habiba ila alhabibi mushtaqu. Kwa hiyo Mtume anafika. Kama anafika, tuzidishe kumswalia Mtume Muhammad, tumsifie sana Mtume Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammad. Tumesema huyu ni Sheikh Zaharani Mamba, Mamba yule timsahu, na amekamilisha jambo lake.
Kiti chako nakisogeza kule kwa sababu tuko live kazi kule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe taarifa moja muhimu sana wakati tukimwandaa msomaji wetu Ustadhi Abdul Karim wa Mvuoni aje kutumia dakika 6.2 katika kutusomea Qur'an. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo. Hadhara hii mlezi wake ni ndugu yetu, amefikia sasa tumuite Shekhe Abdallah Ibn Jaafar wa Chaurembo, mbunge wa jimbo hili la Chamazi, ndo anailea hadhara hii, na wazo limetoka kwake kwamba ipo haja ya kufanya jambo hili, akishauriana na mashehe wa kata nne na madiwani wa kata nne na viongozi wote wa kata nne ambazo zinatengeneza jimbo la Chamazi. Wakati Sheikh Zahrani anazungumza, tumempokea mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Temeke. Ana majina mengi, lakini ninatakiwa ni chunge muda, nitaje jina lake moja tu, Mheshimiwa Satura. Lakini Satura hii sio ya Kiarabu. Tafadhalini, msije mkaanza kukimbia hapa, maana mkiifasiri hiyo Satura naweza mkakimbia. Hadhara hii imeanza mubasharatan baada salati al-maghrib, dua kubwa ambayo imeongozwa na Sheikh wetu Sheikh Mahmud ibn Nurdin bin Hussein Shadhili. Makusudio